Kundi moja la wasomi kutoka kaunti ya Murang'a linadai kwamba ghasia ambazo zilishuhudiwa katika kaunti hiyo hivi majuzi huenda zikatatiza uwekezaji. Walisema kuwa wawekezaji kwa kawaida huanzisha biashara kwenye maeneo yenye amani, wakisema kuwa tofauti za kisiasa katika kaunti hiyo huenda zikawazuia kuwekeza katika eneo hilo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Joe Kibe, wasomi hao walishtumu ghasia za hivi maajuzi zilizoshuhudiwa mjini Kenol na katika eneo la Nyakahura kwenye kaunti ndogo ya Kangema. Kibe alisema kuwa rabsha zinazohusishwa na siasa zinaiharibia kaunti hiyo sifa na hali hiyo huenda ikawazuia wawekezaji kuanzisha biashara katika kaunti hiyo.
And in the state that we are being depicted, we're being shown as a county hostile to itself, we will also be perceived as being hostile to investors.
Because it is not necessary. In democracy, there will always be differences of opinion, but that does not invite people to fight.
Waliwaomba maafisa wa polisi kuwakamata mara moja viongozi wanaochochea rabsha na ghasia bila hofu wala upendeleo.
We beseech everybody who is in a position to do something about it to make sure that there can be differences but not war.
Askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana Gideon Githiga aliwahimiza viongozi wa kisiasa wanaojihusisha katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 watumie sehemu nyingine kutekeleza shughuli zao za kisiasa wala sio makanisani.
We as church leaders, we should try our best not to make our congregations or our churches our political arena.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua amehimiza serikali itekeleze hatua za kukomesha hali ya maeneo mengi nchini kusalia nyuma kimaendeleo.
Kwamba mimi napigania sana haswa soko la kahawa la ulimwengu na kuna soko la majani, ndio wananchi wajue ya kwamba ukifanya kazi pesa zako zitakuja kwa mfuko, utasomesha mtoto, utajenga nyumba, utafanya mambo yako kulingana na mambo mazuri sana.
Akiongea mjini Embu, Mutua alisema kuwa licha ya maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki kuwa na ardhi yenye rutuba inayofaa kwa uzalishaji kahawa na majani chai, eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo na linahitaji mwingilio maalum wa serikali ya kitaifa ili kuleta maendeleo.
Kahawa ya Embu, kuona ya kwamba chai ya Embu haileti pesa kwa mwananchi ambaye anashughulika kila wakati kulima, na hii ni kwa sababu ya watu ambao kazi yao ni kutafuta pesa zikuje kwa mifuko yao, zisiende directly kwa wakulima.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, baadhi ya vijana wamekosoa mpango wa maridhiano wakisema haulengi kuimarisha maisha yao ila ya watu wachache.
That handshake, we've not benefited in any criteria as the young people.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.